Kwanza sina budi mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imesha salama, lakini nadhani aim yetu, lengo letu lilikuwa kupata alama tatu. Tulikosa alama tatu, tupata alama moja. Basi tunamshukuru Mungu kwa yote ambaye ndio imetokea, tumepata alama moja, basi tunamshukuru Mungu.
Alama moja ugenini mwalimu, pengine kwako ni advantage ama pengine bado una cha kujilaumu kwenye mchezo wa leo?
Alama moja ni sio mbaya kwetu, ni nzuri kwetu, lakini ingawa tulikuwa na advantage ya kushinda mechi, nadhani tayari mechi tumeshaikamata, lakini kwa bahati mbaya tu tumefanya makosa, basi wameweza kurudisha goli moja ya mchezo. Lakini kikubwa ni kwamba tumepata alama moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa kiasi gani mwalimu umeridhishwa na kiwango cha wachezaji wako? Ulianza kupata goli wewe kama umesema ulikamata mchezo na baadaye wakaja wakasawazisha KMC.
Nadhani mechi kama nilivyosema toka mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu, mechi kwenye ushindani. Nadhani watu waje kwa wingi kuja kuangalia game nzuri. Na kweli kila mmoja amejionea mwenyewe game imekuwa nzuri. Lakini kikubwa nasema yote kwa yote, mechi imeshakwisha, tunajipanga mechi zijazo. Kwa sababu tulipigana kuhakikisha kwamba tunajikwamua kutoka chini tusogee angalau juu. Lakini kupata alama moja nayo sio mbaya, tunaenda rudi nyumbani kwenda kujipanga mechi inayofuata.
Mwalimu Minziro, michezo iliyopita ulikuwa unasema wachezaji wako wana tabia ya kufanya makosa yale yale ya kujirudia. Vipi sasa hivi katika hizi mechi mbili za na pamoja na ya leo?
Yamepungua, lakini nadhani kama kazi ya coach ni kurekebisha makosa. Kama wanakuwa wanafanya makosa, coach atakuwa usichoke kumrekebisha mchezaji. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na hilo. Bahati mbaya tu imetokea leo, juzi mechi goli moja, leo goli moja. Improvement ipo kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa defense, lakini makosa madogo madogo bado hayajitokeza, lakini tutayafanyia kazi.
Shukrani sana.
Asanteni sana.